Na hii tablet mimi ndo nauziwa kwa hiyo chemist. Mimi ndo nitakuwa naendea naleta. Sasa tulikuwa tukaanza tumechanuka sasa tunatembea na hizi dawa. Nikipata mtu mwenye ako na pesa ananibaia na mdanganya tubeba pombe tuende kwa room tufanye nini? Tulale. Hiyo pombe ndo naenda namwekea pombe nini na namwachanisha hapo. Akakataa kunilipa. Akachukua kisu, alikuwa anataka kunidunga. Nikapiga nduru. By that time akafungua mlango, ilikuwa imerudishwa tu hivi kidogo. Hiyo michele nimewekaweka, nimewekea watu karibu 4 years.
4 years.
4 years nikifanya kazi ya mchele sasa. Kuna dawa unawekea mtu. Ukienda na mtu unamwekea hii tablet. Na hii tablet mimi ndo nauziwa kwa hiyo chemist. Mimi ndo nitakuwa naendea naleta. Sasa tulikuwa tukaanza tumechanuka sasa tunatembea na hizi dawa. Nikipata mtu mwenye ako na pesa ananibaia na mdanganya tubeba pombe tuende kwa room tufanye nini? Tulale. Hiyo pombe ndo naenda namwekea pombe nini na namwachanisha hapo. Nikaingia tu nikapimwa, nikaambiwa uko mgonjwa, uko positive. Aya, venye niliambiwa niko positive sikuamini. Nikarudi tena kwa nyumba. Nikakaa tena, nikakaa tena kitu kama 2 months. Akiendea dawa yake tena tukaenda naye. Tena nikaingia hapo, nikapimwa tena. Venye nilipimwa tulienda huku Coptic. Sasa venye nilipimwa tena nikapatikana niko mgonjwa. Hapo ndo nili accept nikaanza kumeza dawa.
Yes, watu wangu wa nguvu, my name is Kenyan PY kama kawaida and I'm here to bring one of the best guest ever. Tumekuja kusikiza stori yake ya maisha. I hope kutokana na stori yake tutajifunza mengi na tutaelewa mengi kuhusu vile vitu vinafanyika huku nje na tuweze kujiadhari navyo. Kwa hivyo karibu sana. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Maureen.
Maureen.
Yes.
Maureen unakaa poa.
Asante.
Ah, hiyo nywele ni yako ama umenikawigi umekawekelea?
Nywele ni yangu.
Natural. Unatumia mafuta gani ama siri ni gani ya kumaintain nywele hivyo?
Iko tu hivyo.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Ni Mungu tu anabariki na inakuwa tu hivyo.
Ni hivyo tu.
Ah, mashallah. Nikikuangalia tena bado naona umetoboa masikio. Hizo ni shimo. Hiyo ni umeweka vipuli vitano ama ni ngapi?
Ni 5.
Tano. Na upande mwingine?
4.
Nne. Tano na nne inamaanisha nini? Nasikianga mtu anatoboa masikio kulingana na maana yake. Inakuanga na maana. Mtu akitoboa moja iko na maana yake, mtu akitoboa mbili iko na maana yake. Pengine hii yako iko na maana gani?
Mimi nilitoboa tu ya urembo, ya kuongeza urembo.
Oh, ya kuongeza urembo. Lakini kuna maana huwa iko pale.
Kuna maana.
Haujawahi sikia maana yoyote? Na nani alikufaa?
Kuna wenye wanatoboa na maana.
Oh, kama gani? Hebu tuibie siri.
Kuna wenye wanaingia kwa group kama zingine zinaitwa Illuminati, zingine nini, wanatoboa hivyo.
Aha. Aha.
Na mimi yangu nilitoboa tu juu ya urembo.
Juu ya urembo. Nani alikufanya mpaka ukaamua kutoboa? Sababu si kitu tu unaamka unaamua tu kutoboa masikio.
Mabeste wangu.
Oh, mabeshte wako, group yako.
Group yangu.
Ah, karibu sana. Nikumbushe jina tena.
Mimi naitwa Maureen.
Maureen, Maureen, karibu sana. Nafurahia venye uko na furaha. Unakaa mwanamke mcheshi sana na mwenye bidii. Mungu akubariki sana.
Asante.
Masi, karibu kwa show yetu. Si tuko hapa tunataka kusikiza stori yako ya maisha. Je, uko tayari kutuelezea?
Niko tayari.
Uko tayari?
Yeah.
Karibu Masi.
Mimi naitwa Maureen.
Oh, Maureen, si Masi.
Nimezaliwa Nyanza, Kisumu. Tulizaliwa familia ya watoto wa 8 na familia yangu nilikuwa na baba na mama but hawakuwa familia rich. Nimezaliwa kwa familia wa poor. Sasa mimi nimekaa Kisumu. Nimekaa Kisumu nikasoma soma, nikisoma na shida mpaka nikafika class 8. Sasa nikifika class 8 pesa ikakosekana ya secondary. Sasa venye ilikosekana ya secondary nikifika 13 years, nikakaa home after kufanya class 8, nikaona kukaa haiwezi saidia. Na kuna marafiki zangu pia walikuwa nakujanga home. Kuna mwingine aliwacha shule Form 2 walikuwa nakujanga hapo kwetu bado. Sasa tukakaa chini tukaongea. Kuna best yetu tulikuwa tunaenda kumtembelea, though huyo alikuwa mkubwa yetu. Sasa tulikuwa tunaenda kumtembelea, anatupigia story venye anaendanga kwa club, Anaendanga kwa club venye anapata pesa, haisi kosa mavazi, na yeye alikuwa anavaa smart, na sisi by that time hatukuwa na hata manguo za kuvaa ya maana. Tulikuwa tunavaa manguo yenye imerarukaruka. Sasa ukiona best yako akivaa smart, wewe unatamani. Alafu saa ingine hapo kwa familia yetu unaweza kosa kukula na watoto wengine wamekula na sisi watu tunawaangalia. Sasa mimi niliamua, hawa wasichana marafiki zangu tuliamua, huyo mkubwa venye alitupigia story, tukaamua tukaanza kutembea Kisumu. Kisumu hiyo wakati Kisumu ilikuwa 20 bob kutoka kwetu mpaka Kisumu.
Oh, kwenu ilikuwa sehemu gani?
Kwetu ni hapa Ahero.
Ahero. Oh, kwa hiyo mlikuwa mnatoka Ahero mkienda Kisumu.
Tunaenda Kisumu, Tunatoka Ahero tunaenda Kisumu.
Eh?
Tukaelewana na huyu na hawa, tukaanza, huyu mkubwa akatufunza. Tulikuwa tumeanza na hizi baa zingine hapa Nyamasaria. Tukatoka Nyamasaria, tulikuwa tunaenda kwa baa, tunakunywa, tunabaiwa pombe na tunakunywa.
Sa hiyo uko miaka mingapi ukianza kwenda bar?
Tukisha nilikuwa 13 years.
13 years.
13 years.
Unaanza kwenda bar.
Though nilikuwa na mwili, sasa nilikuwa naonekana kama mtu mkubwa.
Mm.
Nikienda hapo wanaona kama mimi ni mtu mkubwa juu nilikuwa na mwili. Sasa tukaanza kuenda hapo nini kwa bar, tunaenda kwa bar, tunabaiwa pombe. Wale wengine walikuwa wajanja kutuliko. Sasa mimi nilikuwa nikienda, unasabaiwa pombe na mwanaume, tunaenda, mtu anakuambia uende na yeye, mwingine anakusa kubaia pombe, anaenda na wewe, anakuachanisha hapo kwa room, hakuna kitu anakupea, na anatoka na anaenda.
Haya.
Labda amekulewesa sana, saa ingine amekubaia pombe, anajua itakushinda na nguvu, anakubeba anaenda na wewe, anakuachanisha hapo. Asubuhi ukiamka hakuna mtu, ashaenda. Sasa itabidi tulikuwa sasa tunanunua mahali pa kuoga hapo na tuna change nguo. Tulikuwa tunabeba nguo kwa bag, unabeba bag, kitu kama sling bag hivi, unabeba kwa bag. Sasa asubuhi tuna change, tunapiga malapa hapo Kisumu. Ikifika tena time yetu ya kutoka, tunaingia tu hapo bado. Hivyo nimekaa Kisumu nikifanya hiyo kazi kitu kama 3 years.
Ulifanya hiyo kazi for 3 years ukiwa 13.
Kisumu.
So for 3 years ukafika 16 years.
Nikafika 16.
Sasa nikuulize, ukiwa unafanya ile kazi, ni challenges gani ulikuwa unapitia kando na kukosa kulipwa?
Kando na kukosa kulipwa, nikitoka Kisumu nikikuja Nairobi. By that time nikakuja na best yangu anaitwa Akinyi. Akinyi aliniambia kuna rafiki yake anafanyanga hiyo kazi hapa Nairobi. Sasa hiyo kazi ya mabana iko na pesa, ya Nairobi iko na pesa. Sasa mimi tu alinilipia fare. Nikajificha hapo kutoka kwetu, hata wakujua kama nakuja Nairobi. Walistukia tu niko Nairobi.
Haya. Kwa hiyo after kufanya kule for 3 years, Akinyi akakwambia twende tufanye Nairobi.
Nikatoka huko kwetu nikajifanya nakuja kutembelea best yangu hapa Nyalenda.
Nairobi. Eh.
Nyalenda. Kumbe nishatoka huko Nyalenda nikalala, kesho yake tukatoka na Akinyi tukapanga vitu. Hata sikubeba nguo kutoka kwetu, nikavaa nguo ya Akinyi tukakuja hapa Kayole kwa anti yake.
Haya, kwa hiyo wewe ukitoka Kisumu ulikuja direct Kayole.
Kayole ndo nikakuja.
Ehe.
Sasa nikikuja Kayole hapo side ya New Light, nikikuja Kayole side ya New Light, tukakuja kwa anti wa huyo dem anaitwa Akinyi. Sasa tukikuja kwake bado life ilikuwa ngumu. Tukaona Nairobi watu wasichana wanavaa vizuri, wanafanya nini. Hapa tena huyo best Akinyi yenye alituambia kazi iko huko ameanza kutufunza mabaa.
Haya. Kwa hiyo yeye mwenye aliwaleta akaanza tena kuwafunza kujiuza.
Nikakuja hapo nikatafuta kazi ya bar hapo kwa Dio stage. Nikafanya hapo for one month. Huyo mama akakata kunilipa pesa msara yangu. Sasa huyo dema akaniambia, wewe unafanya kazi ya ujinga. Kazi ya kujiuza iko na pesa, kufanya nini kuliko kukaa.
Kukaa.
Sasa mimi nikaanza tunatembea usiku, tunatembea usiku, tunatoka tunatembea. Tulikuwa tunaenda saa ingine tunaenda Nyama, saa ingine tunaenda Umoja, tukakuja tukaanza kuenda town. Sasa ikifika tunaenda town tu, akaniambia fanyeni hivi, kuna dawa unawekea mtu, ukienda na mtu unamwekea hii tablet, na hii tablet mimi ndo nauziwa kwa hiyo chemist, mimi ndo nitakuwa naendea naleta. Sasa tulikuwa tukaanza tumechanuka sasa tunatembea na hizi dawa. Nikipata mtu mwenye ako na pesa ananibaia, na mdanganya tubeba pombe tuende kwa room tufanye nini, tulale. Hiyo pombe ndo naenda namwekea pombe nini na namwachanisha hapo hiyo mchele.
Haya, unamwekea dawa kwa hiyo pombe. Oh, hiyo ni mchele sasa.
Inaitwa si mchele real, tunaita hiyo jina, tunaita tu mchele hiyo tablet.
Ehe. Mchele, ehe, eh.
Aya, saa ingine unawekea mtu hapa akiwa kando yangu na mwachanisha akilala hapo kwa kiti, nishampora na beba simu nini, tunakuja kuuza, tunamnyang'anya simu na vitu. Sasa hiyo harakati tulikuwa tunaendanga nini, kuna siku nilitoka hapa nikaenda na jamaa mwingine. Sasa ikifika huko, huyo jamaa venye niliingia hivi akafunga mlango. Venye alifunga nikamwambia nilipe kwanza ndio tufanye hivyo. Akakataa kunilipa. Akachukua kisu, alikuwa anataka kunidunga. Nikapiga nduru. By that time akafungua mlango, ilikuwa imerudishwa tu hivi kidogo. Nilitoroka nikakimbia mpaka kwa nini ingine kwa jirani. Nilitoka hivyo. Sasa venye nilitoroka nikaingia kwa jirani, kuna vijana wapo. Hao vijana niliwalipa wakanisindi mpaka nikapanda gari ya kurudi kwa kwangu. Alafu kuna siku pia nikapata jamaa mwingine alikuwa na mzuri sana, akanibaia pombe tukaenda town Zanzi. Akaniambia tuende tufanye nini, tulale. Wenye tulienda na yeye, hata yeye pia akaniambia yeye amenibaia pombe, haezi nipea pesa tena. Venye amenibaia pombe akaanza kunipiga hapo, akanipiga akaniwachanisha hapo. Haya, asubuhi mi nikatoka tu nikakuja tule tukua kwa room hiyo.
Kwa hiyo hiyo time anakupiga ashakutumia.
Nikatoka tu. Shasha nitumia. Sasa imefika unamwambia nilipe. Sasa ataki, anakuambia alinimrudishie pesa yenye alinibaia pombe. Alinibaia pombe haezi nilipa. Yeye alipange wasichana. Na nikamwambia mimi nimekuja kutafuta. Alikataa kunilipa. Nikatoka hapo. Sasa ilienda tu hivyo, ilienda tu hivyo, nikaona hiyo maisha inipeleki vizuri. Juu hiyo niliingia mpaka bangi, nilikuwa nafutanga bangi.
Haya, ulikuwa unavuta bangi ndio ikupee courage sasa ya kuendea wanaume.
Nilikuwa navuta bangi. Nilikuwa navuta bangi na nakunywa pombe, hata hizi pombe kali nilikuwa nakunywa, hizi makali makali hizi. Mavodka nini nilikuwa nakunywa. Na nikizaa vuta bangi yangu. Sasa unajua hata nikizaa vuta bangi tena nikunywe pombe nilikuwa rough. Naongelesha mtu na nipea na kuwa strong. Sasa naongelesha mtu mkubwa venye nataka, hata nikidai pesa yangu. Sasa ilikaakaa nikaona hiyo kazi hainipeleki vizuri.
Wacha ningeomba nikurudishe nyuma kidogo. Sasa wakati mkiwekea watu ile mchele, uliifanya kwa muda mgani? Na hakuna siku yenye mshaipatikana ukiwa umewekea mtu mchele?
Hiyo michele nimewekaweka, nimewekea watu karibu 4 years.
4 years
4 years nikifanya kazi ya mchele sasa.
ukifanya kazi ya mchele. Hebu tuelezee vizuri hapo kwa mchele.
Hapo kwa mchele nimefanya for 4 years juu niliona inanipeleka vizuri. Hata sasa unaweza mtu anataka kubuyia pombe na unaona tu venye anatoa pesa kwa wallet. Ama anataka kubuyia na unaangalia simu yake hivi akiwa mlevi unaona pin. Sasa hiyo simu si utachukua pesa una transfer kwa simu yangu. Ama hii pesa yenye iko kwa wallet na mnyang'anya wallet plus hii simu. Sasa nilifanya for 4 years juu niliona inanipeleka vizuri. Natuma pesa nyumbani, napata pesa ya mavazi, navaa kama hao wengine, si kama vile nilitoka Kisumu sikuwa na manguo smart. Sasa nilikuwa navaa smart, natengeneza nywele hivyo, naishi vizuri sasa. Nyumba tunalipa vizuri.
Na hakuna siku yenye ushaishikwa katika harakati ya kuwekea mtu mchele ama kumpora?
Huyo besta yangu ndo alishikwa na michele. Yeye alikuja akaanza kutembea, anatembea kwa, anasaenda Nakuru, aende Kericho, aende Mombasa. Sasa yeye alikuwa ametoka Nairobi anatembea tembea. Sasa kuna wakati alisema maaskari waliingia kwa gari wanafanya search na wana search watu, wana search watu. Alichukua hiyo mchele yeye mwenyewe akaimeza. Sasa venye alimeza, alilalalala akafika mpaka Kisumu. Na kuna siku pia alienda Kisumu, venye alienda Kisumu aliwekea watu baba mwingine mchele. Venye alimwekea mchele, next time akirudi Kisumu, wakamfanya nini? Wakampiga. Alipigwa mpaka akasaidiwa na makanga mwingine ndiye akampeleka kwa gari za Nairobi. Alikuwa ananipigia story akikuja. Mi bado naendelea na yangu hako kuwekea watu hapa Nairobi. Aya, kuna siku pia alitoka, sasa ikafanya nikawachana mambo ya mchele. Alitoka, watu wa Kisumu walikuwa wamemmark. Alikuwa anawekeanga watu, anakuja anakaa for 3 months hivi, akienda huko ana change hairstyle, una change hairstyle ndio mtu asikujue. Kama ulikuwa umeenda na wivu unasashuka piece, unaenda tu na hairstyle tofauti tofauti. Sasa yeye alikuja akakaa hapa from there alitoka, alienda akitoka Kisumu alikuja akaenda Mombasa. Aya, alafu kuna wakati pia walienda Homa Bay. Nikasikia wakatangazwa kwa nini? Walikuwa wanatangazwa kwa redio. Ati kuna wasichana wawili walienda Homa Bay wakawekea jamaa mwingine mchele, wakachukua huyu baba alipata pesa. Sijui ilikuwa pesa gani, alikuwa na pesa mingi kwa bahasha. Huyu akamdanganya, wakaenda room, wakachukua hiyo pesa yote. Sasa nikasikia wale wakatangazwa. Na hata yeye mwenyewe aliniambia na mdomo, sisi ndio tulifanya nini? Tulimuibia huyo mbaba. Kwa room, watu wakamwacha hapo kwa room, walimu overdose, wakamwacha amelala hapo. Akakuja akakaa 3 months, akarudi Kisumu na ni hairstyle ingine. Sasa venye alienda Kisumu akafanya nini? Si ameitisha nini? Ameitisha drink yake. Alikuwa na mwenzake mama mwingine, wakaitisha drink, huyo mama akaenda kutoa withdraw pesa. Yeye ameitisha yake. Sasa dakika kidogo watu wawili wakakuja, wanakaa bouncer. Wenye walikuja wakachukua huyu mama, akaambiwa simama. Kumbe walikuwa na picha yake, aliwekea mwingine Kisumu na akarudi kwa hiyo same bar. Wakaenda na picha yake wakamwambia huyu ni wewe, akasema huyo ni mimi. Aya, amuka. Au walienda na yeye, wakakuja wakamuua huko side ya Kakamega.
Aya, wakamuua.
Alipatikana kama ameuawa. Walimuua. Alienda kwa bar, penye aliingia kwa hii baba yenye aliwekea watu mchele, kumbe yeye hakumark sura ya hao watu wote. Unajua amekuja amekaa 3 months tena akarudi, amepata tu hao nao bado wanamjua. Sasa hao wenye wanamjua, sijui picha yake walitoa wapi, ama walitoa kwa Facebook ama wapi. Wakamuita wakamwambia tunakunywa nini Guinness, wakamtumianishia Guinness moja. Na yake pia alikuwa ameshaoda. Dakika kidogo wao wakamwambia kuja tujoin hapa, akasema hapana, wacha tu nikae kwa hii table. Dakika kidogo watu wawili kama wanakaa kama bouncers. Wakamchukua wakaenda naye, hivyo ndo walimuua. Na hivyo ndo mimi niliogopa, nikawachana na mambo ya mchele.
Lakini uzuri wewe hukuwahi shikwa.
Nikabaki na mimi sikuwahi shikwa.
Aha.
Mimi sikuwahi shikwa. Mimi nimewekaeka, mabeste wangu wameshikwa, lakini mimi nimewekaekea watu hivyo. Mimi kitu yenye nilishikwa nayo ni bangi, ilikuwa kwa mfuko siku moja tu.
Mhm.
Walinipata na bangi, wakanipeleka post, nikaenda post, tukapelekwa Makadara. Tena hapo nilipigwa fine juu nilikataa kukubali. Nikapigwa fine, ikaisha hivyo.
Haya, sasa pale ukaacha kuuza kuwekea watu mchele, maisha ikaendelea aje?
Na niliwacha mchele. Sasa venye nilikuwa nimewacha kuwekea watu mchele, nilibaki tu na kunywa pombe. Nilikuwa nakunywa pombe tu sasa. Sasa nilikuwa nakunywa pombe, nikapata mtoto, niko na mtoto sasa. Ha? Nakunywa pombe na nafanyia watu vibarua, nakunywa pombe. Nafanyia watu meachana na mchele. Saa hiyo nakunywa pombe pia bado unaweza pata mtu. Unaweza pata mtu anakuambia, ah, wewe uko mrembo, tufanye hivi, si tuende nikupake nini, unajua hujui mtu. Ha? Sasa mimi namwambia mimi niko na mtoto anakula, unajua tukienda na wewe utanipea kitu. Niko na mtoto. Sasa nikakaa nikikunywa pombe, nikaona maisha yangu haiendi vizuri sasa. Ha? Na hivi sasa nimefika na niko na mtoto. Nikasema acha niwachana na pombe. Sasa nikaa hivyo nifanye vibarua.
Sasa venye nilipata mtoto, mtoto nilipata na jamaa mwingine hapa Nairobi. Yeye pia hataki na alikataa kusaidia mtoto. Sasa mimi ndo nilikuwa na hustle, nilikuwa naona nikilewa, mtoto saa ingine nalewa, narudi nimelewa, mtoto haezi nini? Haezi kula, nimekuja nimelala, nimelala mpaka late, mtoto haezi kunywa breakfast, anakunywa kwa jirani ama nini hivyo. Nikaona niwachane na hiyo maisha, nikawachana na bangi, nikawachana na hiyo pombe. Hivyo sasa nikaamua nifanyie watu vibarua ndo nikule. Na hapo pia bado maisha inipeleki vizuri bado hata kwa hiyo vibarua, juu saa ingine naweza enda nafulianga watu. Naweza enda unaweza fulia mtu, mtu anakuambia nitakutumia kwa simu. Bado hatumi, unabaki ukidaiana. Na mimi nimeenda huko kufua nikijua hiyo ndio tunakuja kukula ama nakuja kufanya nao kitu. Mtu anakuambia nitakupea baadaye ukishamaliza kufua. Sasa hivyo ndio nafanyanga siku hizi.
Oh, hiyo ndio kazi unafanya sasa hivi, barua.
Nafanya vibarua.
Mhm. Hizi kazi zingine zote uliacha.
Kufua niliwacha sasa.
Aha.
Nikiona mwenzangu sinaona aliuawa. Huyo aliuawa na yeye ndio hiyo ndio trainer yetu pia aliuawa.
Kwa hiyo mliona mwalimu ameenda mkajua nyinyi pia ni risk.
Ameenda, nikaona hapa ni risk. Juu aliuawa vibaya, akapatikana huku hata alitafutwa na ID. Pata kama wametoa macho yake, amlifinywa finywa vibaya. Nikasema hii nitakufa, niache mtoto wangu sasa.
Sasa hii mtoto ako na miaka mingapi?
Sasa mtoto ako na miaka 6, anaelekea 7.
6. Oh, anaenda shule pengine?
Ako grade 1.
Ako grade 1. Ah, congratulations. Haya, kwa hiyo after kuacha hizo vitu zote, sasa hii umesema unafanya kazi gani? Vibarua tu za kawaida.
Nafanya vibarua, lakini venye nafanya vibarua au mabesesi wangu bado tulikuwa tunafunanga nao bangi, sigara, pombe, bado wanakujanga, walikuwa wanakujanga kwangu.
Mhm. Haya, mpaka sasa hii wanakuja kwako?
Walikuwa wanakujanga kwangu, wanakuja hapo, naona mtu anasema wewe ni mjinga, anakwambia wewe ni mjinga, wewe si kunywa tei, ni nini wewe ni mjinga. Naona wanakujanga nao hapo, nawaambia sitaki. Wamekuja nao, wamenibembeleza nirudi kwa pombe. Niliona pombe inipeleki vizuri. Juu hapo kwa unajua kuenda na kila mtu, pia nilikuja nikagonjeka pia.
Oh, kwa gonjeka.
Nilikuja nikapata ugonjwa
Ugonjwa gani pengine?
AIDS.
Oh, ulipata AIDS. Na venye wakati huu ulipata AIDS, pengine ulikuwa na challenges gani ama ulifanya aje ndio ukaji accept?
Nilikuwa naona mwili yangu haiendi vizuri na naona nashinda kukohoa, nanunua dawa hainipeleki vizuri, nanunua nafanya hivi, nanunua dawa bado nakohoanga tu.
Aha.
Sasa best yangu mwingine pia alikuwa mgonjwa, akaniambia wacha nikupeleke penye nachukuanga dawa, nipeleke tu uende upimwe. Sasa venye nilienda nikapimwa, na venye nilipimwa nikafanya nini, nika accept. Aliniambia hata alinitrain kwanza, aliniambia hata ukipata ukiwa nayo, ukipatikana nayo usistuke, hii ni kila mtu. Tunaona mimi aliniambia mimi nilipata 2006 na bado niko strong mpaka leo na nalea watoto wangu. Na bwanangu mwenye alinipea aliniwacha. Bwanake mwenye alimpea hiyo ugonjwa alimwacha. Sasa mimi nikakuwa na hiyo, nikapata nguvu, nikaingia tu nikapimwa, nikaambiwa uko mgonjwa, uko positive. Aya, venye niliambiwa niko positive sikuamini, nikarudi tena kwa nyumba. Nikakaa tena, nikakaa tena kitu kama 2 months. Akiendea dawa yake tena tukaenda naye. Tena nikaingia hapo, nikapimwa tena. Venye nilipimwa tulienda huku Coptic. Sasa venye nilipimwa tena nikapatikana niko mgonjwa. Hapo ndo nili accept, nikaanza kumeza dawa. Na nikasema hii ugonjwa nilipata sababu ya pombe, nilikuwa nalewa na sijijui, mtu ananitumia bila trust, anakutumia hivyo hivyo, ndio hapo ndo nilipata ugonjwa.
Kwa hiyo ukaamua sasa uachane na madawa yote ya kulevya, uconcentrate na kusaidia mtoto wako.
Ni concentrate juu nikasema nikiendelea na dawa na nikaendelea na pombe, dawa na pombe na hizi madawa zingine bangi, nitaongeza ugonjwa. Unajua kinaweza enda na mtu na upate ugonjwa ya mtu mwingine tena ni strong. Nitakufa haraka niache mtoto na bado wale wengine wa kwetu bado wako. Hapo ndo niliwachana naye.
Sasa hivi mtoto, umesema sasa hivi mtoto anasoma.
Mtoto anasoma, ako grade 1.
Ako grade 1. Na baba yake yuko?
Babaka alikufa.
Oh, babake alikufa.
Mwenye nilizaa na yeye, kumbe yeye pia alikuwa mwizi.
Aha. Oh, alikuwa mwizi. Aha.
Alikuja akauawa.
Aha.
Mwenye tulizaa na yeye mtoto.
Alikuja akauawa mahali walienda kuiba. Sasa venye walikuwa wameenda kuiba, wakirudi hivi, kumbe maaskari walikuwa wanawafuata, wakauawa. Walikuwa watu watatu wakauawa wakitoka huko, sijui walitoka sadi ya Thika. Akikuja hivi, akifika hii area ya Kayole huko Maria, waliuawa, maaskari walikuwa wanawangoja hapo. Akiingia hivi askari mwingine akatuma mtu enda aitwe, kumbe walikuwa wanafuatwa, akauawa hapo huko chini Maria, huko Muthaiga.
Pole sana. Pole sana mama. Kwa hiyo ukabaki peke yako na mtoto.
Nikabaki peke yangu na mtoto.
Aha. Sasa hii wewe ndio unasimamia mtoto kila kitu.
Mi ndio nimesimamia mtoto kila kitu.
Aha. So unaenda kibarua kenye unapata unatuma shule.
Natuma shule, za ingine kama kuna, saa zingine nakosa, anafukuzwa. Kama sahii amekaa home karibu 2 weeks.
Oh.
Penye amekaa home 2 weeks ni leo ndio nimempeleka.
Oh.
Nikaongea na secretary akaingia. Nikikosa anafukuzwa saa ingine. Na saa ingine na challenges ni mingi, saa ingine tunakosanga hata ya kukula. Juu vibarua sipatangi kila siku.
Pole sana mama.
Unasafulia huo mtu na ukuje ukose. Ukose tena umalize one week ndo mtu mwingine akuite umfanyie kibarua.
Na pengine nikiweza kuuliza school fees yake ni pesa ngapi?
School fees yake first term tunalipa 56. 56 ni school fee.
5600.
56 plus uji 500 plus mtihani 300.
Aha.
Hiyo ni 56 plus 800, sio ni 64.
64.
Hiyo ni first term.
Hiyo ni first term. So unalipa 6400 for one term, Per term.
First term 400 per term.
Na sahii umemsomesha kwa miaka mingapi?
Sasa nimemsomesha tu juu babake sasa amemkufa, amemwacha akiwa na 2 years.
2 years.
Babake amekufa akiwa na 2 years. Hata hakuwa ameanza shule.
Mm.
Ndio akakuja akaanza shule. Mimi ndio nimemuingisha kwa shule.
Mm.
Sasa mimi ndo namsomesha. Yeye hajatoa nini.
Kwanza kabla tuendelee, mi ningependa kukupongeza sana. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Maureen.
Maureen. Ningependa kukupongeza sana Maureen. Hongera sana. Wewe ni mama shujaa sana. Kama mama anaweza kujituma ili mradi tu mtoto wake apate elimu. Juu si wa mama wengi sana wanaweza fanya hivyo. Mi ningeomba sana kukushukuru sana. Mungu akubariki na akuongezee baraka nyingi sana. Akushikilie mtoto wako aweze kusoma, aje akuje asaidie mama yake siku moja. Na pia nakupongeza sana kwa kuweza kuacha zile tabia za street, ukaacha pombe, ukaacha bangi, ili mradi tu utunze mtoto wako.
Asante.
Sababu ni wengi sana wenye wanawatupa watoto wao, wanawakana, kuna wenye hata wanawaacha wateseke kwa street. Ni wengi sana.
Hata wengine wanatoa mimba.
Hata wengine wanatoa mimba. Lakini wewe umesimama na Mungu na ukasimama na mtoto wako. Pasivyo na hizo hali zako za kimaisha, lakini bado umesimama, unaonekana ni mwanamke mwenye nguvu sana. Hongera sana. Kwanza kabla tuendelee, nipe namba yako kwanza.
Asante. Namba yangu ni 07 16 571 683.
07 16 571 683. Jina italeta nani?
Jina ikituma inaleta Pauline.
Pauline. Pauline, rudia tena namba yako tafadhali, msikilizaji, chochote ulicho nacho. Umesikia maisha ya Pauline venye amepitia maisha mabaya, ameponea kifo kama beshte yake. Sasa hivi venye tunaongea tusingekuwa na Pauline hapa, hata yeye angekuwa amekatwakatwa na ametupa huko, lakini aliamua kuosha mikono na kuacha kila kitu. Pauline, rudia tena namba.
0716 557 0716 57 16 83.
1683. Jina italeta Pauline. Siku zote wanasema mfanya kosa si mkosa, bali mrudia kosa ndio mkosa.
Kosa.
Kwa hiyo zile vitu vyote Pauline amefanya haikuwa kupenda kwake, ilikuwa ni challenge ya maisha, ilikuwa ni challenge anapitia, na alifanya sababu alifikiria siku moja pengine angetajirika ama angepata maisha mazuri kulingana na vile vitu anafanya. Lakini sote tunasimama na yeye sababu sahihi. Ukisikia marafiki wanamtafuta, wanataka arudi, Kufanya zile vitu alikuwa anafanya, lakini yeye amekataa kabisa kurudi asimamie mtoto wake pasivyo na mahitaji yale yanayo na zile changamoto anazopitia. Hongera sana, hongera sana Pauline. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Ni kazi gani sahii ungependa kufanya, Pauline?
Sahii ningependa kufanya biashara. Ningepata pesa ya kufanya biashara, ningefungua biashara yangu.
Biashara gani?
Biashara natamani kufanya biashara ya kuuza manguo, tops na trousers.
Manguo, tops na trousers.
Ama kuuza samaki from Kisumu na oda huko, alafu naleta huko.
Oh, ukiweza pata pesa unaweza kuwa ukioda samaki.
Nachomewa huko na naleta huku na omena na nakaa nayo mahali.
Aha. Ah, hiyo uko sure hiyo ukiweza ekewa hiyo sahii ni hivyo.
Nikiwekewa sahii nitafanya kazi.
Hiyo utafanya.
Nitafanya na mtoto wangu atasoma na atakula vizuri in Jesus name.
Amen. Hiyo peke yake, hakuna kitu ingine.
Hiyo peke yake. Hiyo biashara tu ndio nataka.
Ah, guys, penye huko chukua simu yako. Weka namba hiyo ya Pauline, tumtumie kitu. Akipata tu omena gunia moja. Ni hivyo. Hebu imagine tumwekee tu kitu tumshike mkono. Juu ni wengi sana wenye sahii wangekuwa wamekata tamaa na maisha, wengine hata wangekuwa wamejiua, lakini yeye amesimama tisti na mtoto wake akiwa na imani siku moja mambo yatabadilika. Pauline, pengine kuna mtu yuko pale anatusikiza, anapitia zile challenges ulipitia, ama bado anafanya vile vitu ulifanya, ungependa kumwambia nini?
Ningependa kumwambia watu waache kutumia drugs. Unaona drugs kama hii bangi, kama ningekuwa natumia hadi saa hii niko sure ningekuwa hata chokora. Juu najua hiyo inaingia kwa brain. Alafu hii pombe tuache kutumia. Kama sisi wanawake ama wanaume tusitumie pombe. Hata kama mtu anapitia shida, tafuta kitu ya kufanya, usiingie kwa group mbaya venye mimi niliingia. Imenipoteza, imeniwestia miaka mingi. Na hata kama unatoka kwa familia yenye pua, ujaribu usiingie kwa pombe ya group mbaya. Juu mtu anafanyanga sababu ya group. Ukishaambiwa unaenda hapo unaambiwa onja. Ukishaonja unaona ni tamu, kesho unaonja more than that. Hasa na kitu naweza waambia, msikunywe pombe, msitumie bangi, hiyo ni mbaya. Hiyo bangi, hizi drug pia ya kuwekea watu inaweza fanya uuawe. Na pombe pia si poa, inafanya uende na mtu na unaweza pata ugonjwa venye mimi nilipata.
Na kuna wale watu wako na ugonjwa pengine bado hawajajikubali, wanaona aibu, ungependa kuwaambia nini?
Ningependa kuwaambia ukishapata hiyo ugonjwa usione aibu. Ukiona aibu, stress itakuua, utakufa cause of depression. Hasa ukisha accept uko na hiyo ugonjwa na ukunywe dawa vizuri. Ukunywe dawa na usikunywe pombe, usitumie drug. Hiyo dawa haitaki pombe. Utulie na ukae vizuri, na hii dawa pia inataka chakula. Na utakaa maisha mingi sana. Badala ya uende ukunywe pombe, basi labda ukuli vizuri utakufa haraka. Ama badala uingie kwa uwizi utauawa.
Kwa hiyo wasikilizaji, nimefurahi sana kukuwa na mimi kwa wakati huu. Tumeweza kusoma mengi na kujifundisha mengi kutokana na hii stori ya maisha ya Pauline. Pengine labda amekukwaza na kitu chochote amesema, basi ningeomba kumuombea msamaha, mumsamehe. Na pengine amekufundisha kitu chochote kulingana na stori yake, basi ningependa pia umshukuru, sababu si wote wenye wanaweza kufungulia roho yao. Tafadhali msikilizaji, chochote ulicho nacho, naomba kama si Pauline, basi yule mtoto wake mwenye yuko shule asiweze kuacha shule. Pengine siku moja atakuja kumsaidia mama yake na kumuweka maisha mazuri, na hata ataweza kumtoa maisha yenye anaishi sahii. Shukran sana, Mungu awabariki na awe nanyi kila wakati.